Moja katika kipengele cha mkataba wa Muungano kilisema kwamba kwa kipindi hichi cha mpito ambacho ni cha mwaka mmoja itatumika utaratibu huu ambao tumeueleza. Katika ule mkataba kuna utaratibu ulielezwa, tusiende ndani sana huko, lakini ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kutaitishwa Constituent Assembly, bunge la katiba ambalo litachukua wajumbe kutoka Zanzibar na wajumbe kutoka Tanganyika ili waunde katiba ya kudumu kuhusiana na huu muungano ambao leo tume usain. Mkataba wa Muungano uliweka sharti hilo kwamba ndani ya mwaka mmoja ambao ule mkataba umekitaja kipindi kile kuwa ni interim period ya mwaka mmoja, iwe imepatikana katiba ambayo itazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watakaa pande mbili za huku, pande moja ya huku na huku, watakaa pamoja wakiwa na ujumbe sawa, halafu watazungumza tunataka muungano, katiba yetu uwe namna gani. Kabla ya kumalizika kile kipindi cha mwaka mmoja, Mwalimu Nyerere yeye kwa upande wake akakisimamisha kifungu kile. Akasema kifungu kile ambacho kilitutaka ndani ya mwaka mmoja tukae tuunde katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo italeta wajumbe kutoka Zanzibar na Tanganyika, kifungu kile nakisimamisha. Akapitisha decree kule, na tutakuja kufanya jambo hili ambalo kwa mkataba wa pamoja tulitakiwa tulifanye ndani ya mwaka mmoja. Akasema tutakuja kulifanya katika wakati mwingineo muafaka. Sasa wakati kifungu kile kimeshapigwa stop, kimeshakuwa suspended, kimeshaahirishwa utekelezaji wake, kukawa na juhudi za kuunganisha vyama mpaka juhudi zile zikazaa matunda mwaka 77. Kikaunganishwa chama cha Afro na TANU, kikayazaliwa Chama cha Mapinduzi.